Timu bora huwa inajiandaa katika nyakati zote. Diarra nimekwambia hawezi kuondoka Yanga kwa kipindi hichi. Msimu huu Diarra hawezi kuondoka Yanga. Amini haya maneno yangu ninayokuambia. Msimu huu Diarra hawezi kuondoka Yanga. Hilo namba ya kwanza ulifahamu. Lakini la pili, maandalizi yoyote ambayo Yanga wanayafanya, wanayafanya kwa sababu wanajua wanahitaji kuwa na timu bora. Nani ambaye hataki kuwa na Yona Amos katika nchi ya Tanzania? Na nikwambie tu za ndani, Yanga hawamuhitaji Yona Amos. Yanga wanahitaji kumfundisha Simba adabu kwa sababu Simba wanamtaka Yona Amos.
Yanga
Wanataka kumfundisha Simba adabu.
ila hawamuhitaji.
Kwa hiyo watamchukua na alafu watamtoa Komeni kwa mkopo aende TRA. Alafu pale kwenye benchi atabaki Msheri, golikipa bora anayechipukia katika ardhi ya Tanzania, ambaye amenyimwa haki yake ya msingi ya kuwa golikipa bora katika mashindano ya Mapinduzi, akapewa Aishi Manula ambaye amefungwa katika mashindano ya Mapinduzi na hajaisaidia timu yake kufikia hapo ilipofikia, lakini Msheri hajafungwa goli hata moja na ameisaidia Yanga kutoa ubingwa, amenyimwa haki yake ya msingi ya kuwa golikipa bora. Kwangu mimi golikipa bora wa Mapinduzi ni Msheri.
Unajua kanuni za mashindano?
Nakwambiaje? Kanuni za mashindano zinaangalia vigezo vikubwa vya FIFA na CAF, sio? Vigezo vya kipa bora wa mashindano vinaanzia kwa magoli yaliyofungwa na namna alivyoisaidia timu yake. Tuzungumze mimi na wewe leo. Msheri toka ameanza haya mashindano ameisaidia Yanga, hakuisaidia Yanga?
Kafanya sehemu ngapi?
Ameisaidia Yanga, hakuisaidia Yanga?
Hesabia sehemu ngapi amefanya?
Hata kama ni mbili, ameisaidia Yanga, hakuisaidia?
Amesaidia.
Jibu, ameisaidia. Amefungwa goli hata moja kwenye dakika 90? Hajafungwa goli hata moja kwenye dakika 90. Sawa? Ameisaidia timu yake kutoa ubingwa, hajaisaidia?
Amesaidia.
Unaachaje kumpa huyu kipa bora? Unampa mtu ambaye amefungwa. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga wanataka kuwa na Msheri, Yanga wanataka kuwa na Yona Amos, Yanga wanataka kuwa na Djigui Diarra. Kwa nini nakwambia hivyo? Injinia ana roho mbaya sana. Yaani hakuna kitu kizuri kitapita mbele ya macho yake akiache. Na roho mbaya yake yeye ni ya kumuona tu Simba anateseka nyakati zote. Ndio maana anaimarisha kikosi chake ili akikutana nao awakate. Kuna mtu mmoja alimwambia jana, hii fainali ambayo Yanga na Azam wanakwenda kucheza itakuwa ni fainali bora kuwahi kutokea katika ardhi ya Mapinduzi, mashindano ya Mapinduzi. Akanikatalia kabisa, akaniambia mimi nampa Yanga 55%, huyo Azam nawapa 45%. Nikamwambia kaka, Azam wana timu bora sana msimu huu, na Simba asipokuwa makini kwenye mashindano ya ligi anafungwa tena na Azam. Amini haya maneno yangu ninayokuambia mimi. Simba asipokuwa makini na akatuliza akili yake vizuri, mechi inayofuata anafungwa na Azam mechi ya 3 mfululizo, alafu Yanga atamkanda mara 8 mfululizo. Kwa sababu sasa hivi ni mara 6, atakutana naye kwenye ligi match atamfunga, atakutana naye mwisho wa ligi atamfunga tena, atakutana naye labda tuseme kwenye FA yani mwisho wa siku Simba atafungwa tu kwa sababu kuna sehemu anakosea pattern. Ile first 11 iliyocheza na Azam ya Simba, ile ndio first 11, bado kipa tu pale na Kapombe. Waliobakia wote ni first 11, lakini wote walitoka jasho. So anafanya nini uwanjani? Kwa hiyo kwangu mimi generally engineer hataki kuona kilicho bora kinapita ama kinamilikiwa na mtu mwingine. Ni kama mfalme ama mtemi ama king Mswati ama king wa aina yoyote duniani, huwa hapendi kuona mwananchi wake ana kitu bora kuliko yeye. Ukiwa na ng'ombe bora mkubwa mwenye maziwa anamtaka yeye, ukiwa na mtu fulani anamtaka. Kwa mwisho wa siku haya mambo yanaenda kutokana na utaratibu ambao upo. Kwa hiyo kwangu mimi bado wako katika track nzuri na watafikia malengo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea, usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube chaneli yetu HN Digital.